Kuna mvulana yasafiri kesho anaenda Qatar. Rafiki yake wa Qatar akamwambia kuna mtu ataleta viatu nibebee tafadhali. Viatu vikifika ni vipya but vimeshonwa. Mamake akafanya wasiwasi akavipeleka kwa fundi wa viatu akahakikishe kama kuna usalama. Fundi akivifungua ndani kuna bangi. So this is the information from kijana ambaye ametoka 001 Mombasa na anatakikana kusafiri kuja zake Qatar after vacation, na alipokuwa yajulikana na marafiki zake ambao wako Qatar 974, mmoja wa rafiki yake ambaye yuko 974 akaweza kumtuma ili amletee kiatu ama viatu kutoka nyumbani. Hivyo basi akamwambia kuna mtu ambaye atakuletea kiatu, naomba tafadhali uweze kunibebea kama waja uniletee. Na hivyo basi kile kiatu kilipomfikia huyu kijana ambaye anastahili kusafiri kuja Qatar, mamake mzazi alipokiona ama alipoona ule mzigo alipokuwa yaupanga, akaona kuna kiatu ambacho ni kipya kabisa, lakini kinakaa kambe kama kimoja peke yake kimeweza kuzungusha uzi, yani kushonwa, na akashtuka ama akawa na wasiwasi in a way that akamwambia, naomba nichukue hichi kiatu niweze kukipeleka kwa fundi, uno uzi utolewe ili kuangaliwe hapa ndani ni kitu gani ambacho huenda kikawa kimefichwa. Ndipo kiatu kilipofika kwa fundi na kufunguliwa, ikapatikana kuna vumbi ama upo unga wa bangi ama upo majani ya bangi ambayo yamewekwa ndani ya kile kiatu ambao huyu jamaa alifaa asafiri navyo aje navyo Qatar kumletea huyu ambaye anamuita rafiki yake, rafiki nyoka, rafiki hadui, rafiki chatu, rafiki chui. Guys, we have been talking about this thing long time. Yani mimi nishafanya video kama 4 5 nikiinsist watu ya kwamba usiwahi amini mwenzako na usiamini mtu wa karibu just because ya kwamba mtu amekwambia ama mtu unajua ni rafiki yako na amekwambia naomba unisafirishie vitu vyangu ama naomba unibebee kitu changu, na wewe kutojua ama kutofahamu uache kufanya uchunguzi wa kile kitu ambacho amekutuma. Kiukweli kabisa kitakuramba, na kikishakuramba yule ambaye atakuwa amekusababishia wewe kikurambe hata waishughulika na familia yako wala hata waishughulika na wewe, just because once ukishapatikana kwa ile entrance ambayo umevuka airport ya Kenya, unaweza vuka vizuri, kwa sababu security ya Kenya ni vile vile tunaijua. Hata unaweza kukupata kwa nayo bangi, lakini akakwambia tuachie kitu kidogo tukuruhusu upite. They're capable of doing that, those securities at the airport. Wanaweza kuona kabisa wanabeba bangi, lakini akakwambia tuachie kitu kidogo, tupe kama 20,000 hapo ama tupe kama 30,000 tukuachie upite. Utawapea kama uko nayo, na usipowapea atakwambia atakupeleka mbele. Wakikwambia atakupeleka mbele, get to know that ile safari itakatika na utarudi kwenu, watakupeleka ndani. That is one. Second, wanaweza akachukua pesa wakakuacha ukapita, lakini once ukishafika zako, kama ni uko Qatar ama kuna safiri ama ni nchi yoyote ambayo unasafiri, wale askari ambao wako kule, either ni wazungu ama ni Waarabu, my friend, it's very hard to bribe those guys. Ni ngumu sana kuwahonga hao watu. So kitu ambacho watafanya, watakupeleka mbele. Wakishakupeleka mbele watu wa customs, my friend, wewe ni jela, na ile jela hujui utakaa miaka mingapi kule, na ukishamaliza ile sentence yako ya jela, automatic utarudi wapi? Utarudi kwenu. So utakuwa umelose vitu viwili, kazi na health wise yako ya kuishi jela, na familia yako pia utakuwa umeikoroga, kwa sababu familia yako inajua uenda zako kazini. Familia yako ipigiwe simu iambiwa kwamba mtu fulani hajafika kazini na ameenda jela, atahudumia jela kwa kifungo cha miaka 3 ama jela kwa kifungo cha miezi 6 ndio aweze kuwa deported, kuregeshwa nyumbani. Unarudi nyumbani, familia haina kitu, unarudi nyumbani mwenyewe hauna kitu, unarudi nyumbani hauna kazi, labda umelipa commission, lakini just because some neighbors walisikia kwamba unasafiri wakakutuma vitu ambavyo vile vitu vilikufanya wewe umie ama vilikufanya wewe uangukie mahali ambapo usipo ulipolalia ama ulipopaota pa kwamba ipo siku utaenda hapo ndani ama ipo siku utapatana na janga hilo. Sasa watu wengine wananiuliza, sasa KG, tufanye nini wakati marafiki zetu ambao tunawaamini kabisa wanatutuma hizi vitu? Fine, si makosa kumbebea mtu, lakini make sure that vile vitu ambavyo amekubebea, amekutuma, hata kama ni kaka yako, dada yako, mama yako mdogo, mama yako mkubwa, mtu unamwamini hivi damu damu, wajua kabisa au mzigo naweza nikabeba tu na noma, kwa sababu ni mtu ambaye namwamini, hawezi kuwa ameniwekea kitu kibaya. Fine, lakini ningekushauri kitu kimoja ya kwamba once ule mzigo ukishakuwa nao mkononi na ukishaupata, before ile time unaopack, make sure ule mzigo unaucharakuta vizuri. Kama ni Blue Band, make sure kama ile seal unaitoa, unaichokora kabisa, ujue uko safe.
Na kama vitu una chakula hata kama mtu amekupea. Kwa sababu gani? Let me tell you that huyo rafiki yako ambaye unamwamini, ama huyo ndugu yako ambaye unamwamini, ama huyo mzazi ambaye unamwamini vizuri kabisa, inaweza kuwa amefanya hivyo, lakini tatizo kubwa ikawa ni yule aliyemtuma ako na mwenzake ya kwamba mwambiaje, kuna mzigo nitopeana, utafika kwa mtu fulani, utaletwa wewe, alafu upo ndani cheki, kuna hivi na hivi na hivi, kauze mahali fulani ama kampe mtu fulani, mtu fulani. It happens. It happens guys. Unapata hata yule ambaye ni kaka yako ama dada yako ama yule mtu ambaye unamwamini hata hahusiki maskini, lakini just because ule mzigo umeletewa na mtu mwingine, mara 20 afadhali akupe pesa, akwambie na kutumia 2000 na kutumia elfu kadhaa, enda sokoni, enda marikiti ukaninunulie kiatu fulani na fulani, ama ukanunulie hivi na hivi na hivi. At least ule mzigo kama ule unaweza kuja nao kwa upaki bila kuchakura. Kwa sababu gani? Unajua wewe mwenyewe umeenda zako sokoni au umeenda zako dukani ama umeenda zako shopping ukanunua na pesa, ukinunua kwa mhudumu wa duka hivi, kwa sababu mhudumu wa duka hatajua wewe unasafiri atafanya nini. Sasa ni ngumu akuwekee vitu pale, lakini mtu ambaye yajua safiri, my friend, he she can do anything, anything, anaweza fanya chochote. Maskini yeye hafanyi, inaweza kuwa hata kwa roho yake hafanyi vile ili wewe ujishikwe, ama hafanyi vile ati wewe upatikane na blunder ama upatikane na noma in a way that uende ukafungwe. No, yeye afanya vile kwa minajili ya kwamba yataka ule mzigo ufike kule kwingine, na siku ati hakupendi ama siku ya kuombea mabaya, no, ya kuombea pia wewe upite vizuri salama salmini, fanye nini ule mzigo uende. Na kwa sababu gani ameficha? Ameficha kwa sababu yataka wewe utoboe pale airport, hataki ushikwe. That is one. Second, ameficha na hakukwambia kwa sababu yajua wazi kabisa akikwambia wewe hautakubali kubeba ule mzigo. Sasa jiulize kwa nini yeye ameficha na hakukwambia, kama si roho mbaya, kama si roho ya kichatu, kama si roho ya kipumbavu, ya kijinga. Wallahi mimi nimeletwa hii information nikasema, I was like what the fuck? Kwa sababu this is the thing that we have been talking about most of the time, especially those people are coming from Kenya coming to Qatar. Hawa watu ndio wamechafuliana jina kwa hizi vitu sana sana sana, wamechafuliana jina kiukweli. Watu wengi sana ambao wanasafiri kuja Qatar, wanawake na wanaume, wamechafuliwa sana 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 hizi vitu. There's a friend of mine pia mimi nakumbuka, there's a certain product ambazo alinituma that time, nikazichukua nikazinunua vizuri, alinituma na pesa yake, lakini baadaye nikaja nika Google nikapata zile product haziruhusiwi ndani ya Qatar. So I had to tell this guy that hey bro, umenituma hivi na hivi na hivi, but sheria ya Qatar vile ambavyo najua hizi product haziruhusiwi kuingia. So the guy was like, hey G, beba bana, hazina noma hizo, utapita nazo tu, hazina noma, ina shida, ukishikwa mimi ndo nitakuwa responsible. Nikamwambia uongo, siwezi nidanganya, ati nikishikwa wewe ndo nitakuwa responsible, no way. Nikamwambia fanyaje, if is there anyone that will come there ambao unamfahamu mtume yeye, lakini mimi my friend na kuheshimu na wewe na kujali kabisa kama kakaangu, lakini sitaweza kubeba. Lakini mwisho wa siku alikuja akani understand. Kwa sababu gani? Unajua, siku zote tunasema hujui kule ambako umetoka, mwenzako hujui background yake. Inaweza kuwa tuonana hapa ama muonana kule ambako mko, kwa sababu ile kazi ambayo uko na ile malipo ama ile maokoto ambayo yapata kule, mtu akafikiri kama maisha yako wewe yamekuwa hivyo long time, lakini hajui kumbe umetoka kwenye maisha ya uchochole, yaani umetoka maisha ya background yako. Mtu akisikia ama ukimwelezea anaweza kutoka na machozi ya kule ulikotoka. Sasa kwa sababu umepata mahali ambapo unapategemea pa kupe mokoto, usikubali mtu akuharibie just because of one day ama just because of few minutes ama few hours, ambazo ni kitu wewe mwenyewe unaweza simama na kusema kwamba I don't want this. Unamwambia tu live ya kwamba sitaki hii, fanya utakalofanya, ruka utakakoruka, ripoti utakakoripoti, niite mbaya utakavyo, sema mimi ni snitch, niite majina yote mabovu, lakini hichi sikibebi. Na wewe kwa sababu gani ukibebi? Si kwa ati umpendi ama si kwa tunafanya vile ili akuchukie. Ukibebi kwa sababu ya security purpose yako wewe mwenyewe. Unajua kabisa mimi chini kikibeba anything can happen on my way, ama anything can happen once nikitaka kuingia kule mahali ambapo naingia. Na je nikisha ama whatever gonna happen, huyu mtu atanisaidia? Ukimwangalia anaweza kuwa rafiki yako mzuri, ni wewe tunaweza fikiria kama ah, huyu atanisaidia, hizi niacha nikasota huyu. Lakini my friend, let me tell you the fact ya kwamba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu atakusaidia, lakini mwezi wa nne, wa tano, yeye pia atakuwa na majukumu yake, of which atakuwa na bills zake lazima azisort out. Hata acha kusort bills zake yeye ambazo zinamhusu yeye na mke wake, ama yeye na mume wake, ama yeye na familia yake, asort out bills zako ambazo zinakuhusu wewe na mke wako, ama wewe na mume wako, ama wewe na watoto wako. Ataanza kujiangalia yeye, first priority kwake mwanzo ndio kuje kwako. Wewe utamtegemea nani? Ya yote haya kwa nini tuiongelelee? Kwa nini usikatae? Mwambie tu okay, I don't want to carry this and this. Ama okay, umenitumia hizi na hizi na hizi, I respect you, nitakubebea, lakini allow me to search these bags. Kama huwezi niruhusu nizisearch, basi mimi siwezi nikabeba hizi bag. Kuwa mkweli, kuwa huru, kuwa kama Gachagua msema ukweli. So it is what it is guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.